Asanteni sana, asanteni sana.
Tuko na spika wetu wa bunge la Senate, Mheshimiwa Amason Kingi.
Kwanza ni kukushukuru kwa wananchi kwa ajili ya maendeleo, lakini nataka niwaambie wakazi wa Maungu na Wataita Taveta kwa jumla, ziara na ujio wa rais hapa nyumbani sikubahatisha. Rais alipokuwa anatafuta nafasi hii ya urais alifika huko mashinani akauza sera na mipangilio. Alisema kwamba akichaguliwa atajenga masoko Kenya mzima. Katika sera zile alisema akichaguliwa ataleta mfumo wa affordable housing. Wakati anapochaguliwa ataleta mfumo wa matibabu kwa kila Mkenya. Na kwa sababu Wakenya walipenda sera zake, Wakenya wengi wakampatia kura na hivi leo ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Leo hii amekuja hapa si kwa lingine, kutekeleza sera zake. Hii yote anafanya hii ni kwa sababu Wakenya walipendezwa na sera zake, na ndiposa ahadi ni nini? Nikimalizia, wakati rais anatapatapa na sisi hapa, anachuma na sisi hapa kwa jua, kuna wengine vidudu mahasidi ambao wamejifungia manyumba ya kifahari, wanapigwa na baridi. Mnaona rais amekaa pale, anatoka jasho atoke jasho, anavumbi atoke vumbi, anafanya vile kwa minajili ya nani? Yako na mimi. Wale wengine wamekaa kule kumkejeli rais, wakati yeye anauza sera, wanauza sura. Wakati yeye anauza mipangilio, wanauza panganga. Hiyo ndo tofauti yake yeye na wale. Mimi nataka niwaambie wakazi wa Maungu na Taita Taveta, tufungue macho yetu, manake ule msimu wa matapeli wa kisiasa umeanza. Kuna wengine mwaka 2022 walifika, walienda mapana na marefu ya Kenya na chama na vyama vyao, na hawakupata mbunge hata mmoja, hawakupata MCA hata mmoja, kwa sababu Wakenya hawataki ile chama na yule mwenye chama, na kwa sababu wanataka kutapeli Wakenya, wameenda kugeuza rangi ya ile chama, wameenda kugeuza rangi ili waambie Wakenya kwamba hii ni kitu tofauti. Tunataka tuambie hivi, mnaweza kugeuza msitu, lakini nyani ni yule yule. Mtageuza rangi, mtageuza nini, mtapaka hina, mtapaka vipodozi, wembe ni ule ule. Mwaka 2027, kwa sababu fadhila hulipwa na fadhila, na anayekufaa wakati wa shida ni rafiki mkubwa. Leo hii siasa ya pwani tunaigeuza, tunaenda na msemo wa kwamba unikune nikukune, sio unikune nikukune. Wakati wa Maungu anapata shida walikuwa wapi pale? Na la kushangaza, rais, dakika moja, la kushangaza, jana walikutana kule wale ambao wanataka kumhangaisha rais na wale ambao walikutana, kati ya wale wawili walikuwa vice presidents na wengine walikuwa mawaziri wakubwa katika serikali zilizotangulia. Hakuna chochote cha kuonyesha Wakenya walichokifanya, lakini leo hii wanasema kwamba wanataka urais, wataweza. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ukishindwa kubeba kilo 1 ya sukari, utashindwa gunia la sukari? Utashinda? Utaweza? Ukishindwa kubeba kilo 1 ya sukari, je, gunia la sukari utabeba? Wachieni Ruto aende Ruto. Sisi tunajua watagombea urais mwaka 2027 ni watatu peke yake. Sikizeni wananchi, watakapogombea Kiti ya urais mwaka 2027 ni watatu peke yake. Wa kwanza ni William Ruto, wa pili ni William Ruto, wa tatu ni William Ruto. Kwa hivyo bila shaka rais atakuwa nani? Atakuwa nani? Asanteni sana.
Haya, viongozi hawa wote wamenena vizuri, akiwemo MCA wetu wa area hii na wale wengine wote. Na huyo mama pia amesema kweli. Sasa kuna mambo mawili ambayo yamesemekana na hawa viongozi. Nataka niambie wazee wote, tulikubaliana ya kwamba tutaongeza wale wazee wamefika miaka 70, pia tuwaongeze katika orodha ya wazee ambao tunawashughulikia kila mwezi. Tumefanya hivyo, na pale nyuma tumekuwa na matatizo makubwa. Hawa wazee ambao ni watu wa heshima wamekuwa wakienda kupiga foleni kwa mabenki, wanangojea huko masaa marefu, ingine hata saa zingine wanalala kule. Hiyo pesa yote wanapoteza kwa sababu ya usafiri. So tumebadilisha sasa, na nimetoa amri ya kwamba ile pesa ya wazee ilipwe kwa M-Pesa kwa simu ya wale wazee, hakuna kusafiri tena. Tunaelewana jamani? Na hata ile malipo ya hiyo pesa ya M-Pesa, nimeongea na watu wa Safaricom wasikatwe pesa yoyote. Ati pesa ile ya kutoa hiyo pesa wawachane nayo, hiyo ni pesa ya wazee. Namna hiyo. Jambo la pili, huyu mama Haika amesema kuna watoto wanaenda shuleni kwa matatizo, wanabebwa na lori, saa zingine wanahangaika. Ati mumekubaliana na yeye ya kwamba inunuliwe gari ambayo itasaidia hawa watoto wa area hii. Ni sawa si sawa? Mmekubaliana na yeye mkasema basi inunuliwe. Basi wewe mama, kwa sababu wewe ni mama na watoto wote ni wa mama, ndio? Wacha nikusaidie shilingi milioni 3 ununue hiyo basi, ndio? Haya, shilingi milioni 3 ndio hiyo, patia huyu mama. Basi enda ununue hiyo basi, ukubaliane na wananchi wa hapa vile wataendesha hiyo basi, wanasema wanajua wenyewe. Si namna hiyo? Watu wa Maungu tuko pamoja jameni. Maungu hoye! Tunatembea pamoja.